Ili swala sio kwamba wale hawajasema kwamba bodi ya ligi ipange mechi, tarehe ya mechi, hapana. Bodi ya ligi ndiyo ina uwezo, inaweza kutatua ili swala. Kwa sababu gani? Walikuwa wanatamani kuona kwamba wewe unaoenda kule huku majibu ambayo umepewa ni yepi ambayo hayajakuridhisha. Unaenda nayo, na ndo kesi mara nyingi zinaendeshwa hivyo. Kwa hiyo kilichofanyika kwa viongozi wangu, wamefanya ili kuendelea kustopisha ili swala lifanyiwe kazi. Kwa sababu kweli tu, yani viongozi wangesema tu wachukulie tu kusubiri hadi bodi ya ligi sio ndio ifanye hivi na hivi na hivi, pale tungekuja kutangaziwa tarehe, majibu yetu yangewekwa pembeni, kwa sababu hivyo vitu vinaonekana.
Sasa vitu vikitokea na dabi mkaenda kucheza, mnakuwa mmekwepa nini, mmefanya nini?
Hapana. Ndio maana pale kwenye barua ya Yanga kuna vipengele vitatu ambavyo wao wameviandika pale. Umeelewa? Naamini kama itatokea tutaenda kucheza, basi kuna kimoja kati ya vile vitatu lazima kimefanywa kazi. Lazima awajibishwe mtu ambaye alihusika lile jambo halijafanyika. Tutacheza, sio shida. Lakini sasa kulikuwa kunataka kupindishwa hilo jambo, yaani kwamba tupangiwe alafu yale ambayo tumeandika sisi yaonekane hayana nani mantiki yoyote. Hilo ndo jambo ambalo viongozi wangu waliona bora wafanye vile, kwa sababu tayari wakishapeleka kesi kule, huku wewe huwezi ukapanga, kwa sababu tayari kuna kesi inasubiriwa. Kwa hiyo sasa hivi sasa umeona mwezi wa 5 wote umeshajaa. Kama itakwepo hiyo dabi, ina maana ni mwezi wa 6 na tena sio mwanzoni. Sio, umeelewa? Ni mwezi wa 6 sio mwanzoni. Sisi tutacheza kwa sababu taratibu zikifuatwa tutakachoenda kucheza sisi pale. Tena kuna muda utafikia, inawezekana hata taratibu tukaona waachane nazo tu. Tuje tupigiwe makofi.
Mnaiona hiyo nafasi?
Hiyo nafasi kubwa sana, kwa sababu
Mnyama anakula vipolo.
kwa mfumo huu tutapigiwa makofi. Mimi nakwambia kwa sababu moja tu. Bora ningeliona magoli ambayo yamefungwa kwa movement. Lakini mipira ya kutenga kuna sehemu kweli utakutana na timu ambayo itakuwa inacheza kwenye low block, lakini hawakuruhusu wewe kufika kwenye eneo ambalo wewe utafunikiwa. Hilo ndo ambalo mimi linanipa sana nguvu. Alafu Simba nilishawahi kusema mwanzo mbele yako, Simba hawajawahi kucheza mechi mbili tatu kwa mwendelezo wa form moja hata siku hii. Ndio hivyo walivyo. Hapa wanaenda kucheza na JKT. Tunatarajia kuona mengine. Wewe kwani hapa wakati wao hawachezi tulikuwa tunaona ligi inaendelea? Ulishawahi kuona mapungufu ya kibinadamu kwa marefa? Wanaosababisha mapungufu ya kibinadamu kwa marefa wamerudi, ndio tumeanza kuona jana. Game yao ya kwanza mapungufu ya kibinadamu yameonekana. Kwa hiyo huu mfumo wa mapungufu ya kibinadamu, kuna vitu vingine watu walikuwa wanataka kutumia nguvu nyingi sana imradi kumtafuta kwamba au hao wanavyofundishwa huko marefa wetu wanakuwa hiki hiki. Yaani kwa gemu ya jana tu. Gemu ya jana tu ambao wameanza kucheza viporo vyao, inaonekana kabisa mapungufu ya kibinadamu huwa yanatolewa na timu gani.
Sasa sio wanatimiza wajibu wao uwanjani.
Kujiangusha ni wajibu wa mchezaji uwanjani. Moja, kwamba kuna watu, yani kuna marefa wao kazi yao wanakuambia tu mchezaji wako anao uwezo wa kufika kwenye boksi, afu mambo mengine niachie mimi. Na Shomari hilo yeye alikiri kwa mdomo wake, Shomari Kapombe alishawahi kusema kwamba mimi kuna game moja, sikumbuki alicheza na timu gani, ila Shomari aliguswa kidogo na mshikaji mmoja akajidondosha, alafu ile game ilivyoisha akasema hivi, mimi nimetumia akili kwa sababu yule mara ya kwanza kanikaba kanigusa, nikamwona refa akapiga firimbi. Kwa hiyo nikasema hapa sasa nitafanya kama mara mbili mara tatu naenda kuingia kwenye box, na kweli nimefanya hivyo, imetiki. Ina maana hadi mchezaji mwenyewe, yani game inaisha anakiri hivyo, lakini unakuta game nyingine tena anafanya vile vile mchezaji huyo huyo, alafu refa anafanyaje? Anafunika. Mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Timu pekee ambayo haihitaji kuongezewa dakika 15 wala ngapi na ukaona matokeo yake yanaenda vizuri ni Dar es Salaam Young Africa. Yani kwa Tanzania. Yani tutazunguka, tutafanyaje, lakini timu yoyote ambayo inaweza ikawa inaenda kukutana na Yanga alafu ukasema kwamba pale inaenda kuchukua matokeo ni hakuna. Watu wanangoja tu kwamba mpira una matokeo matatu, ndio hilo watu watakalozungumza. Lakini timu yoyote inayoenda kuingiza timu uwanjani na Young Africans, yeye anaamini tu kwamba hapa mimi leo nikipata sare kwangu ndo ubingwa.
Lakini ndo hamtaki kucheza dabi.
Ratiba inatoka mwanzo wa msimu. Sasa nafikiri kama wewe unalitambua kwamba ratiba inatoka mwanzo wa msimu, wewe utajua nani alikuwa anataka kucheza. Kwa sababu mpaka sasa hivi ukiniambia nataka kucheza, Mechi hiyo ambayo sitaki kucheza ni mechi ipi? Tarehe ngapi ambayo mimi nimekataa kwenda kucheza? Mechi ambayo nilipewa ratiba yangu, bwana, ratiba yako hii ya msimu mzima mimi nimeifuata. Tarehe 8 nimepeleka timu. Kwanza nimefanya maandalizi kama mwenyeji, wale waje. Hizi taratibu nyingine ambazo wao wanazisema ni za kawaida sana, kwani timu yetu sisi hapa ya Tanzania, Taifa Stars manake, na Morocco, ukiziangalia tu kwenye uwiano hivi ni mbali sana. Lakini wale wale Morocco tumeenda kucheza kule, walituzuia sisi kwenda kufanya mazoezi ya mwisho. Kwa nini makocha benchi lilipeleka timu uwanjani? Kwa sababu wanajua mazoezi ya nusu saa, saa moja hayawezi yakakufanya wewe ushindwe kucheza dakika 90 ikiwa unakaribia wiki nzima ulikuwa una train kwa ajili ya hiyo mechi. Sasa wewe umezuiliwa nusu saa, alafu unakuja unasema kwamba oh, kwa sababu nusu saa sijacheza. Lini Simba alienda kucheza mazoezi ya mwisho siku akicheza na Yanga? Au lini Yanga alienda kucheza mazoezi ya mwisho siku akicheza na Simba, afu Simba akiwa mwenyeji? Hivyo vitu hakuna, na ndio maana hata msemaji wa klabu ya Ubwela alisema yeye mwenyewe kwamba kuzuiliwa kwa ile, yani kukataa kucheza ile mechi ni kwa ajili ya maslahi mapana ya klabu. Hilo alilisema yeye mwenyewe. Na hata Mguto alitamka yeye akasema kwamba yani kuahirisha ile mechi tumeizuia timu moja kushushwa daraja. Kwa kauli tu ya mwenyekiti wa bodi. Aje aseme kwamba hiyo timu ambayo imezuiliwa kushushwa daraja ndo maana ile game ikaahirishwa ni timu gani na sababu ni zipi itashushwa daraja. Lakini sasa tunavyoendelea kuhangaika, hayo mambo mengine hayo yatakuwa hayasaidii.
Ulimkatia tamaa mpinzani wako, lakini kafika hatua ambayo ulifika kwenye kombe la shirikisho barani Afrika.
Kufika hii hatua kuna vitu viwili. Hii kanuni imembeba sana ya mwaka huu.
Ipi?
Kanuni iliyombeba Simba Sports Club mpaka kufika pale kwenye hii hatua ya fainali ya shirikisho ni ile kanuni ambayo iliwaondoa wale ambao watadondoka kutoka klabu bingwa kurudi shirikisho, kwamba wewe ukitolewa ondoka moja kwa moja. Hii ndio ilimbeba, na ndio maana unaona kesho kutwa hiyo wakicheza tarehe 17 wanacheza walioshika nafasi ya tatu msimu ulioisha kwa walioshika nafasi ya tatu msimu ulioisha.
Ambaye ni bingwa msimu huu pale Morocco.
Huu msimu ni sio msimu uliopita ujue. Yani hapo wanacheza wote walioshika nafasi ya tatu.
Lakini quality ya msimu huu yupo bora. RS
Kwa sababu si alifanya usajili. Si umenielewa?
kwa anacheza na timu bora.
Nani anacheza na timu bora sasa?
Simba.
Yaani Simba anacheza na timu bora. Alafu kitu kingine ambacho mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Mpira tunavyofuatilia tunatakiwa tuwe waelewa. Umeona? Kwenye mpira kuna fluke. Yaani baadhi ya vitu hizi yani vinaweza vikatokea upande wako hadi wewe mwenyewe ukawa huamini kwa nini yani mimi wa kufika huku. Kwa sababu ukifuatilia haraka haraka hizi kauli zinakuwa mara nyingi zinajirudia. Hata wewe naamini mwandishi kichwani kwako unaamini kabisa kwamba yani Simba hii ya kufika fainali, Simba ya kina Miquissone haijafika Chama.
Mimi siamini.
Unakataa, ila naamini kichwani kwako lipo. Sasa ili ukiliangalia vizuri, kwa sababu ukimwangalia alivyocheza na Stellenbosch wale, jinsi walivyocheza Simba mpaka kupata yale matokeo wanaenda, yani naweka kivuli fulani hivi kwamba hapa tunaangalia mbinu tu mtu aende, lakini mpira huko hivyo. Mpira huko hivyo. Na ndio maana mimi katika kufuatilia kwangu niliwaambia watu kwamba fainali ambayo mimi niliiona ni fainali kwenye shirikisho ilikuwa ni ASEC Mimosas pamoja na RS Berkane. Pale nimeshuhudia mpira, nimeshuhudia kila kitu ambacho kinatakiwa uwanjani. Umenielewa? Lakini huu uonevu unaoenda kufanyika tarehe 17 itakuwa ni udhalilishaji tu.
Kwa timu gani?
Siamini kama Ubwela wana kile kikosi ambacho kinaweza kikaenda kikapishana na RS Berkane hii ya msimu huu. Mimi siamini hivyo. Wale Stellenbosch walivyokutana na RS Berkane, naamini kila mmoja matokeo yao wanayo. Alafu angalia yeye amecheza nao, angalia kile kilichokuwa kimetokea. VAR kama zote, yani muda wote watu wanakimbilia kumwambia mwamuzi, sio kweli, sio kweli. Kufanya kazi yao ambao wanatakiwa kufanya hawawezi kufanya. Umeelewa?
Kwa uamini kwamba Simba anaweza kuleta taji hapa Tanzania?
Mimi nitakuwa wa mwisho kuamini. Kwa nini nitakuwa wa mwisho kuamini? Kwa sababu ukiangalia jinsi wanavyocheza, mimi ni muumini sana wa kwenye uwanja.
Sio haya ambayo watu wengi wanayafikiria, kwenda kuwachukua sijui wakina nani nani wakawaweka pale kukimbizana kimbizana, hapana. Mimi naamini sana kwenye uwanja. Ni ngumu sana mimi sasa hivi ukiniambia kwa kupitia uwanjani, alafu ukaniambia Simba anaenda kuchukua tu kwa RS Berkane kama ambavyo wao sasa hivi wanapiga kelele. Hata siku moja Ubwela hawezi akacompete na wale jamaa alafu akakupa, yani yeye akakupa kitu ndani ya dakika 90. Kuna siku nimekutana na wewe nikakwambia hivi, Simba akicheza dakika 45 mpira, at least akakupa kitu dakika 45. Dakika 45 zinazofuata ni wewe tu mpinzani kuamua nataka nipige upande upi. Ndio kitu ambacho mimi nakiona. Sasa kwa RS Berkane ambayo unaiona msimu huu, ambaye ni bingwa, yani ametangazwa bingwa karibu ana mechi 4-5 mkononi, yeye amekuwa bingwa wa Morocco. Siwezi kuzungumza eti inakuwa ni rahisi kwa Ubwela kwenda kuchukua kombe hata kama tunakuja kumalizia hapa. Kwa sababu mimi naamini wale wanaweza wakaimaliza ile game kule kule nyumbani kwao.
Na unaamini anapaswa amalize kwa idadi ipi ya mabao? Na unaamini anaweza kuipata?
Berkane mimi naamini kwa jinsi ninavyoona Simba wanavyocheza, kupata goli 3 Berkane nyumbani kwake ni jambo la kawaida.
Na unaamini zinaweza zikampa advantage ya kuchukua taji?
Advantage anaipata kwa sababu kwenye swala la ufungaji Simba nao wapo, yani wapo hovyo sana. Yani Simba anaweza akapata nafasi 5 akafunga moja. Umeona? Kwa hiyo katika hali ya kawaida mimi naamini mimi wakipata goli 3 mechi hapa imeisha. Kwa sababu tulishuhudia hata alivyocheza tu na Kaizer Chiefs. Amefungwa goli 4, alivyokuja hapa angalia na ile Simba ile sasa ndo Simba ambayo mimi mpaka leo kichwani kwangu naona kabisa kwamba ile ndo ilikuwa Simba ambayo hata ingefika hapa kidogo ningesema tukiangalia kwenye kucheza uwanjani. Lakini sio hii Simba ya leo.
Sio Simba ya Mpanzu.
Sio Simba ya Mpanzu mmoja. Sio, umeelewa vizuri? Yaani kuhusu swala la Mpanzu ni yeye. Ila Mpanzu mmoja hawezi akaingiza chochote kwenye kwa sababu jana, mfano game ya jana ya ligi. Mimi mechi ya jana ya ligi nilivyoitazama, kiukweli kuna ile tu kwamba kwa sababu umeshachukua hela ya watu unakubali tu kucheza, lakini unajuta kucheza hapo ulipokuwepo. Ndio kile ambacho naamini Mpanzu anapitia.
Mimi nimekuelewa. Tumalize na nusu finali ya FA, bila shaka ndio ipo mbele yako. Kwenda kucheza Mkwakwani pale na JKT Tanzania chini ya Bin Kazumali, the voice of voiceless, Jemedari Said.
Jemedari Saidi.
Kwenye dimba la Mkwakwani pale siku ya tarehe 17 bila ya shaka. Unaona pia mkienda kutetea hichi ambacho kipo mbele yenu, mbele ya timu ngumu JKT Tanzania.
JKT Tanzania ni wagumu kwenye kucheza, lakini sio wagumu kwenye kutuzuia sisi kupata matokeo. Yaani kitu ambacho nafurahi kuona kwenye klabu yangu ya Dar es Salaam Young Africans ni kwamba utakavyokuja ni rahisi wao wakiwa uwanjani kuangalia kwamba tunatakiwa tubadilike vipi. Kwa hiyo sijawahi mimi kuiona Yanga ikacheza game 3 kwenye mfumo unaofanana. Alafu kitu pekee ambacho kitakuwa ni surprise sana kwa JKT ni Max Nzengeli pia. Ni mtu ambaye sidhani kama kuna mwalimu anajua Max anatakiwa awekewe mtu gani ili awe naye. Kwa sababu Max anakuwa ni mtu ambaye anacheza yupo free akiwa uwanjani, hana nafasi moja. Umeelewa? Kwa hiyo kile kitendo cha kuwepo yule kwa upande wangu kinatoa faida hata kwa wachezaji wengine ambao wanakuwa hawapati mwendelezo wa kucheza mara kwa mara, lakini yule akiwepo alafu wewe ukipewa nafasi yako kucheza, yule anasaidia sehemu kubwa sana ya kikosi. Kwa hiyo mimi kuhusu hii nusu finali ambayo tunaenda kucheza nani hapo Tanga Mkwakwani, sioni ugumu wa mimi kufuzu kwenda kucheza finali. Umeona? Alafu isitoshe kwa sasa hivi akili ambayo tumeiwekeza sisi ni kuchukua kila sehemu ambayo tumeshiriki kwa sasa. Yaani sehemu yote ambayo tumebaki mpaka muda huu tunahitaji tuchukue sisi. Tuna ndio maana ulifuatilia nusu finali ambayo imechezwa Zanzibar ile ya Mapinduzi. Sawa?
Muungano na Zimamoto.
Ya Muungano ya na Zimamoto. Angalia walivyorudisha goli wale wachezaji walivyokuwa wanaumia pembeni. Mtu mwingine haraka haraka anaweza akaona kwamba labda wanaumia kwa sababu huku kuna Ubwela kaingia finali huku si nini. Hapana. Yaani mchezaji yoyote mafanikio yake ni timu yake aliyokuwa nayo anayoichezea kupata mataji.
Na ndio maana watu walikuwa wanaumia. Yaani wachezaji waliopo hawajazoea kumaliza msimu bila mataji. Wachezaji wengi waliokuwepo Yanga sasa hivi. Tofauti na baadhi ya timu ambazo mtu anaona tu akiingia fainali basi yeye ni nafasi yake kubwa sana kwenye maisha yake. Umeelewa? Na ndio maana unakuta juzi ile nusu fainali wakati Yanga wale Zimamoto wanapata goli la kuchomoa, yani vibanda umiza ndo watu wengi walirudi kuja kutazama, na walichokuwa wanakizungumza ni kwamba wanatamani litukute kama ambalo limewakuta Azam FC. Lakini ukweli ni kwamba kuna muda timu fulani ikicheza na Yanga wao wenyewe wanakuwa wanajifunga kabla wao kufungwa. Hofu inakuwa ni kubwa sana. Kitendo cha kupata dakika 90 umesare na Yanga, wale kwao walikuwa tayari, ile peke yao tu inatosha kwamba kuamini kwamba wao wako vizuri, ikiwa wenzao bado wana matamanio ya tofauti na vile walivyo. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo mimi sasa hivi sehemu ambazo naziona zina ugumu kwangu ni CRDB tu, na niyo CRDB ambayo ndo naisubiria tu nifike finali. Lakini kuhusu swala sijui la ligi, hayo mambo sisi tushamaliza, kwa sababu mechi zangu ambazo ni za ubingwa moja kwa moja ni tatu tu. Nikicheza hizo tatu, kwa sababu mimi hata uniamshe usiku umwambie Miloud Hamdi aandae kikosi kwa ajili ya kesho na Ubwela, hapati tabu. Wale mimi nafanya ninavyotaka, na ndio maana nikicheza na Azam naweza nikahisi kidogo naenda kupata upinzani wa kutosha kuliko kucheza na Ubwela. Ubwela mimi kwangu siwezi nikasema kwamba eti ndo mechi ya mwisho kwamba mimi nipe ubingwa wangu wa ligi. Mimi mechi hizi tatu nikishamaliza, mimi naamini ni bingwa. Ninachoandaa ni kusherehekea kwa ajili ya ubingwa wangu tu basi.
Bwana, mimi nikushukuru sana kwa wakati wako.
Asante sana.